Karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wa mjadala wetu wa ufikara siku hii ya leo, na ninayo furaha iliyo azizi kabisa kualikeni tena katika mjadala wetu wa ufikara. Na siku ya leo ni siku murwa na nzuri kwa kweli, ambapo tunaenda kuyatazama na kuyatafakari mawazo ya mwanafikara Pythagoras. Pythagoras wengi wetu tutakuwa tunamfahamu kupitia nadharia yake ile ya mahesabu kwenye algebra kwamba a square jumlisha b square sawa sawa na c square. Maana yake Pythagoras anatambulika zaidi kwenye hesabu, lakini vile vile maana yake katika hilo ni kwamba alikuwa ni mwanahesabu na hesabu ni namba, na hivi Pythagoras anakuja kutuambia kwamba chanzo cha kila kitu ni namba. Kumbuka tupo katika safari yetu ya ufikara tukitafakari swali la kwanza la msingi wa mwanadamu kati ya yale maswali matano, swali linalosema kwamba wewe na mimi tumetoka wapi? Tumetokana na nini? Chanzoasili chetu ni nini? Pythagoras na wafuasi wake walitumia namba kwa sababu za kimaistiki au sababu za kiroho na mafumbo, mystic, au unaweza kusema kwa sababu za kiimani na mafundisho ya kumfikia Mungu kwa tafkira au tafakuri. Kwa tunaposema mystic ni mambo ya kiimani ambayo tunaweza kumtambua Mungu kwa kutumia tafkira ama tafakuri. Kwa hiyo tumepewa uwezo wa kutafakari na uwezo wa kuyaona mambo pasipo kutumia macho. Na wataalam wa masuala ya kiroho wanasema kwamba mambo tusiyoyaona kwa macho ndiyo yana nguvu zaidi. Kwa hiyo Pythagoras alisadiki na kusadikisha wengine kwamba chanzoasili cha kila kitu ni namba. Kwa hivi Pythagoras pamoja na Wapaithagorasi wale wafuasi wake wanasadiki ama walisadiki kwamba kila kitu kinatokana na namba au chanzoasili cha kila kitu ni namba moja, na hiyo namba moja waliipa jina linaloitwa monad. Namba moja inapata hadhi ya kuwa chanzoasili cha kila kitu kwa sababu hata namba nyingine zote zinazofuata baada ya namba moja ni matokeo au mapato ya kuongeza ama kurudiarudia namba moja, yaani kopi ya namba moja kadhaa huunda namba nyingine mbalimbali. Kwa mfano, namba tatu ni mapato ya moja jumlisha moja jumlisha moja, na hivi namba moja ni kiwakilishi cha umoja na chanzoasili cha kila kitu. Namba mbili au wao waliita head inawakilisha mata au maada. Namba nne kwa mfano kwa wao iliwakilisha haki. Na hivi hivyo ndivyo walivyokuwa wanajaribu kuielezea namba. Namba saba kwa mfano iliwakilisha mambo ya kiroho ama spirituality, kwa sababu ni muunganiko wa namba tatu, namba ambayo inahusika na mambo ya kiroho, na namba nne, sawa, namba ambayo inahusika na mambo yanayoonekana ama mambo ya ulimwengu wa nyama. Kwa hiyo namba nne ilikuwa inaonyesha haki, maanake haki ni lazima ionekane ikitendeka, lakini hivi inawakilisha mambo ya ulimwengu wa nyama, lakini namba tatu inawakilisha mambo ya kiroho. Kwa hiyo namba tatu na namba moja na namba nne zinapoungana zinatengeneza namba saba ambayo ndio kwa ujumla wake ni namba ya kiroho, na ndiyo maana kama umejifunza numerology ama numerolojia ambayo inahusiana na namba, tarehe yako ya kuzaliwa, jinsi ambavyo na mwaka na mwezi unavyoweza kutumika kukuelewesha wewe ni mtu wa haiba gani hapa duniani, kwamba tarehe yako ya kuzaliwa au mwaka na mwezi vikijumlishwa ikapatikana namba, basi inaweza kutoa tafsiri kwamba wewe ni mtu wa personality gani, mtu wa haiba gani. Nikipata nafasi nitakuja kufundisha numerology kidogo, hata kama baadhi ya dini zinakataza, lakini kwa lengo la kujifunza nitakuja kufundisha. Kwa mfano mimi ya kwangu ni namba 7.
ambayo tunaita ni life path number. Kwa hiyo nikichukua tarehe ya kuzaliwa, mwezi wa kuzaliwa pamoja na mwaka wa kuzaliwa, nikijumlisha zote napata namba 7. Kwa hiyo mimi personality yangu, au nitayafurahia mambo ya kiroho, au nitafurahi kama nitakuwa nafundisha. Na ndio maana ninafurahi kweli ninapokuwa hapa nazungumza na wewe ambaye kwa sasa sikuoni, lakini baadaye video nikisha upload tutakuwa tunazungumza pamoja.
Na mbele.
Nina furaha sana. Kwa ni vema hata wewe pia kujifahamu, una life path number yako ni ipi. Kuna wengine life path number zao ni 8. 8 hawa ni watu wa material, watu wa fedha. Na ndio maana utashangaa mtu akifanya biashara kidogo tu ya nyanya unakuta mtaji umeshakuwa. Yeye unashangaa labda kaloga au vipi? Hapana, yeye amezaliwa hivyo. Hiyo ndiyo character, ndiyo nature yake, ndiyo asili yake, Mungu amemjalia hivyo. Kwa hiyo hizi namba zinaweza kutufunulia mambo mengi yanayohusiana na masuala ya kiroho. Wewe kuzaliwa tarehe 5 au 7 mwezi wa 8 au wa 9 sio bahati mbaya. Kwa hiyo kuna sababu katika kuzaliwa hiyo tarehe yako na mambo yote ya namba. Kwa hiyo sizungumzii numerology hapa leo, lakini nilikuwa najaribu kuonesha hizi namba jinsi ambavyo bado mpaka katika karne hii zinatumika kuelezea haiba ama character ama personalities za watu. Tunaendelea. Namba 10 kwa wao hawa wa Pythagoras ilikuwa ni namba kamilifu kwa sababu ni mapato ya namba 1, namba 2 kujumlisha namba 3 na kujumlisha namba 4. Kwa hiyo namba 10 kwao ilikuwa ni namba kamilifu. Sasa tuone namna ya kila namba na maana zake kadiri ya Pythagoras. Hapa tunaenda kuziangalia namba chache ambazo wao walizipatia maana ili walau tupate picha anapoizungumzia namba kwake yeye anaitazama ni kitu kikubwa kiasi gani. Namba 1, Pythagoras na Wapythagorasi kwa ujumla walitazama namba 1 kuwa ni alama ya umoja. Na hivi kumbe katika dini zilizosadiki juu ya uwepo wa Mungu mmoja, namba 1 kwao iliwakilisha Mungu ama ulimwengu. Wapythagorasi hawakuona namba 1 kuwa ni namba kabisa, kwa sababu kwao wao kitu kiitwacho namba ni ishara ya wingi. Sasa namba 1 kwa yenyewe ni umoja. Na hivi namba 1 kwa kuwa kwake katika hali ya umoja haikukidhishwa na Wapythagorasi kuwa ni namba, kwa sababu kwa kadiri yao namba huwa katika hali ya wingi. Kwa hiyo hawakuhesabu kuwa namba 1 kuwa ni namba, lakini walihesabu namba 1 kuwa ni kana kwamba chanzo cha kila kitu. Chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo licha ya Wapythagorasi kutoitumia namba 1 ama kutoitambua namba 1 kuwa ni namba, walitambua namba 1 kuwa ni chanzo cha namba nyingine zote, kwa dhana kwamba namba 1 nyingi ndizo huzaa namba nyingine mbalimbali. Wapythagorasi hawa waliziweka namba zao katika makundi makuu mawili, yaani namba witiri na namba shufwa. Bila shaka tumesoma katika shule ya msingi namba shufwa, namba witiri na namba tasa pia. Kwa hiyo hawa waliziweka namba hizi katika makundi mawili, namba witiri na zile zingine ambazo zilikuwa zinaitwa namba shufwa. Namba witiri ni zile namba zisizogawanyika kwa mbili, na namba shufwa ni zile namba zinazogawanyika kwa mbili. Kwa wao wa Pythagorasi, namba witiri ziliwakilisha jinsi ya kiume na namba shufwa ziliwakilisha jinsi ya kike. Kwa hiyo namba zile ambazo hazigawanyiki kwa mbili, kwa wao ziliwakilisha naweza kusema udume ama uume. Uume sio organ, uume kama uume jinsi, na namba zile shufu ambazo zinagawanyika kwa mbili ziliwakilisha uuke au jinsi ya kike. Namba 1 kwao haikuwa katika kundi lolote kati ya makundi hayo mawili, yaani kundi la witiri, wala haikuwa katika kundi la namba shufwa, isipokuwa namba 1 iliweza kubadilisha namba witiri kuwa namba shufwa na kinyume chake kwa kuongezwa kwenye namba hizo. Yaani endapo namba 1 itaongezwa kwenye namba witiri, mathalan namba 3, basi namba witiri hiyo hubadilika na kuwa namba 4 ambayo ni namba shufwa. Vile vile endapo namba 1 itaongezwa kwenye namba shufwa, mathalan namba 4, basi namba hiyo shufwa itabadilika na kuwa namba 5 ambayo ni namba witiri. Kwa hiyo namba 1 unaweza kuona ilikuwa ni namba inayoleta mabadiliko, na ndio maana wao waliona kwamba ni namba ambayo ni chanzoasili cha kila kitu. Sasa kwa mfano unataka namba shufwa ije ibadilike kuwa namba witiri, maana yake utategemea namba 1 kubadilisha ile namba na kuwa aina nyingine ya namba. Kwa hiyo unaweza kuona namba 1 ilikuwa ni namba yenye nguvu ya kuleta mabadiliko. Tuone namba 2. Namba 2 kwa Pythagoras na wa Pythagoras kwa ujumla iliwakilisha hali ya umbili, kwa Kiingereza tunaitwa duality, kama vile mume na mke, joto na baridi, ndiyo na hapana, wazima na wafu, kushoto kulia, ukweli uongo, kicheko kilio, furaha huzuni, haki dhuluma, kiburi unyenyekevu na kadhalika. Na hivi umbili ni namna ya kawaida anayoitumia mwanadamu katika kutazama ulimwengu, na ndio maana tunasema kila kitu kina upande hasi na upande chanya. Wengine wanasema kwamba shilingi ina pande mbili, ingawaje ziko pande tatu. Kuna upande ule wa chini wa juu, lakini kuna upande wa mzunguko. Kwa hiyo kwa ujumla tuna uwili wa mambo mengi katika kuitazama dunia ama katika kutazama ulimwengu. Na hivi kwa kadiri ya mtazamo wa Pythagoras na wa Pythagorasi, walitazama namba 2 kuwa ni namba ya kike kwa sababu ni namba shufwa. Kwa kadiri ya mtazamo wa Pythagoras na wa Pythagorasi, walitazama namba 2 kuwa ni namba ya kike. Ni shauri ambalo limeibua mjadala mkubwa sana miongoni mwa wanafikara, kwa sababu baadhi ya wananumerolojia wanaitazama namba 2 kuwa ni kiwakilishi cha mume, mapenzi au uovu. Wananumerolojia waliihusisha namba 2 na uovu kwa sababu katika simulizi la uumbaji wa mwanadamu linalopatikana katika kitabu cha Mwanzo, mwandishi anatumia formula ya kusema Mungu akaona kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya. Kwa hiyo ukisoma lile simulizi la uumbaji, kila baada ya kukamilika kwa uumbaji, mwandishi anasema kwamba ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku labda ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano na kadhalika, mpaka uumbaji ulipokamilika siku ya sita na siku ya saba Mungu akapumzika. Sasa katika lile simulizi, kwa nini wananumerolojia wanaiona namba 2 kuwa ni namba ya laana, namba ya uovu, namba ambayo ina mushkeli? Ukisoma katika lile andiko, maneno Mungu akaona kuwa ni vyema yametumika katika siku zote za uumbaji isipokuwa siku ya pili. Yaani katika uumbaji siku ile ya pili, maneno Mungu akaona kuwa ni vyema hayamo katika maandiko. Maana yake wao sasa wanaona kwamba pengine siku ya pili, uumbaji uliofanyika siku ya pili kwa Mungu haukuwa ni vyema, au Mungu hakuona kuwa uumbaji huo ni vyema, na ndiyo maana maneno Mungu akaona kuwa ni vyema hayamo katika simulizi la uumbaji baada ya shughuli hili iliyofanyika siku ya pili. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, wananumerolojia na wataalamu mbalimbali wanaitazama namba 2 kuwa ni namba ya uovu, kwa sababu Mungu hakuitakasa kwa kutamka mambo yaliyofanyika siku ya pili kuwa ni mema kwake. Tazama mifano hii ya rejea ili upate kuelewa vizuri. Namba 1, tukisoma Mwanzo 1 sura ya 4 mpaka ya 5, nasema kwamba Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Namba 2, tukisoma Mwanzo sura ya 1 aya ya 8, tunasoma hivi: Mungu akaliita anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Namba 3, tukisoma Mwanzo sura ya 1 aya ya 12b mpaka ya 13, tunasoma Mungu akaona kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mwanzo 1 aya 18b mpaka 19, Mungu akaona kuwa ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mwanzo 1 mstari wa 21b mpaka 23 tunasoma Mungu akaona ya kuwa ni vyema, Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Nasoma tena Mwanzo 1 sura 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, Ikawa asubuhi siku ya sita. Sasa ukija kuona kusoma hapa, baada ya uumbaji wa siku ya pili, Mungu hakusema, hakuna maneno yanayosomeka kwamba Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Kwa mantiki hiyo, wataalamu mbalimbali wanaona kwamba namba 2 ni namba ambayo ni ya uovu. Tunaendelea. Namba 3. Hii ni namba kwa Wapythagorasi iliyowakilisha mambo ya kimaistic, mystic things, mambo ya kiroho zaidi. Ndiposa tunaona katika Babiloni ya kale, Wababiloni waliamini katika miungu mitatu, yani Anu, Bel ambaye ni Baal na Ea, ambao waliwakilisha mbinguni, duniani na motoni au kuzimu, au tunaweza kuita Jehanam mtawalia. Kwa tunaona hapa katika huyo Mungu Baal au Mungu Bel. Na ndio maana sitazama katika haya mambo, lakini katika ulimwengu mwingine wanadai kwamba bado wanamwabudu shetani katika dhana ya Mungu huyo wa pagani, na ndio maana neno Baal lipo katika kona nyingi za mambo makubwa ulimwenguni. Na ndio maana tuna Red Bull, hiyo bull au Baal ndio hiyo ya huyo mungu mmojawapo ambaye ni mungu wa duniani wa Babylon. Tuna football, hiyo ball ni nini? Ni huyo huyo anatukuzwa. Tuna basketball, ni huyo huyo, sawa, na vitu vingi ambavyo vina ball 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 ball. Siku nyingine tukipata muda tutajadiliana mambo hayo ya kale na yanavyohusiana na mambo yanavyoendelea duniani. Leo tunaendelea na swala letu la namba. Kwa hiyo namba 3 iliwakilisha utatu wa miungu ya Babylon ambayo kulikuwako na huyo mungu Anu, mungu Bel au Baal, na vile vile kuna motoni au Jehanamu au kuzimu. Kwa hiyo hiyo namba 3 iliwakilisha kwa Babylon ya kale. Lakini vile vile huko Misri kulikuwa kuna utatu wa mungu jua wa Misri, ndipo kuna huyo mungu aliyeitwa Kepri ambao ni mungu mawio, lakini kulikuwa na mungu Re ambaye ni mungu mchana na mungu Atam au mungu Atum, mungu machweo. Lakini hata katika Ukristo, moja ya mambo yanayosadikiwa na kuwa kanuni ya imani ni utatu mtakatifu, jambo ambalo lina uzito wake katika kulielezea. Lakini katika imani yetu sisi wa Kristo tunakiri na kusadiki uwepo wa utatu mtakatifu, ambapo tunakiri katika kanuni ya imani kwamba tuna Mungu Baba, tuna Mungu Mwana na tuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona namba 3 inawakilisha huo utatu, inawakilisha huo utatu wa Mungu, utatu wa Mungu. Hali kadhalika wanataalimungu ama wanateolojia mbalimbali wananadi nadharia ya utatu wa mwanadamu, trichotomy of man, ambapo wanasema mwanadamu ameundwa na vitu vitatu vya msingi, yaani mwili, nafsi na roho. Hata kama mimi si mfuasi kada na kindakindaki wa nadharia hii ya utatu wa mwanadamu, lakini hivyo ndivyo ambavyo nimefundishwa na wengi pia tumefundishwa kwamba mwanadamu ameundwa katika utatu huo wa mwili, roho na nafsi. Sasa mimi ninanadi nadharia ipi? Tutakuja kuelezea mbele kidogo. Mimi ni muumini wa nadharia ya utano wa mwanadamu, nadharia ambayo Yesu mwenyewe amenukuliwa akisema. Ni nadharia ambayo inapatikana kwa kuziunganisha injili zetu tatu, injili ya Mathayo, injili ya Marko pamoja na injili ya Luka. Lakini vile vile tukitazama kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambako amri hiyo ya kumpenda Mungu kwa vitu hivyo vitano ilitamkwa kule. Kwa hiyo Yesu Kristo alichokuwa anakifanya ni kuirejea ile amri kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na kuja kuwaambia wanafunzi wake nyakati zake zile. Sasa katika kumnukuu hawa wana injili ama wainjili wetu wanne, kati yao watatu walimnukuu, lakini kila mmoja kuna kitu alikisahau cha umuhimu. Kwa hiyo mimi nadharia ya utano wa mwanadamu au naita Pentacotton of Man sijaibua katika kichwa changu, lakini nimeibua baada ya kuunganisha kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Injili ya Mathayo, Injili ya Marko na Injili ya Luka. Kuja kuona nadharia hii inasemaje hapo baadaye. Lakini vile vile Paulo anatusii kama tunataka mafanikio basi tujivike moyo wa vitu hivi vitatu: imani, matumaini na mapendo. Kwa unaweza kuona namba hii Tatu ambayo wana Pythagorasi waliita kuwa ni namba inayohusishwa na mambo ya kiroho, basi inakamilishwa na vitu hivyo vitatu vya msingi.